Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren amesema hahitaji mawakili iwapo atafikishwa mahakamani kuhusu shughuli za kanisa lake. Hata hivyo, alionyesha imani kwamba hajavunja sheria yoyote na ataachiliwa huru mara tu mahojiano yatakamilika.
Mkubwa County Commander kuniita ili niingie katika eneo hili ili nikaweze kuhojiwa ama kuchunguzwa. Na kuchunguzwa si mbaya, wanahabari, ama kuhojiwa si mbaya. Nimeketi na wakubwa vizuri, nimeongea nao vizuri na sijaona jambo lolote ambalo huenda watu wengine wanaposikia kule nje wataanza kubadilisha maneno, lakini nimeongea na county commander vizuri na wakubwa wengine wote nimeongea nao vizuri, na hata kesho pia nitarejea mahali hapa ili kuna jambo ambalo mkubwa ameniambia county commander nirejee ili tukaweze kuongea.
Kuitwa kwa Yesu wa Tongaren na DCI unajiri mwezi mmoja tu baada ya kisa cha Shakahola katika kaunti ya Kilifi ambapo wengi walikufa kutokana na shughuli zinazohusishwa na mafunzo ya itikadi kali ya kidini ambapo watu 133 wameripotiwa kuangamia. Mhubiri huyo alifika mbele ya DCI katika kituo cha polisi cha Bungoma kujibu maswala kuhusu kanisa lake la New Jerusalem.
Sheria hutokana na Mungu. Wengi wanaweza fikiria wakati nimeingia katika makao haya ya polisi kwa county commander wawe na misemo tofauti, maana wanadamu mara nyingi hubadilisha maneno. Lakini mimi furaha yangu ni kwamba ni kutenda yaliyo mema machoni pa wananchi.
Yesu wa Tongaren alisema alianza huduma yake miaka 12 iliyopita alipokuwa na umri wa miaka 30. Alikuwa ameandamana na wanafunzi wake 11 na manabii kadhaa ambapo alisema mahubiri yake ni ya ukweli na yanakomboa wenye dhambi. Francis Koli, kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma, aliambia wanahabari kuwa bado wanamchunguza Yesu wa Tongaren na mahojiano yataendelea hapo kesho.
Hatujampata na kisa chochote ambayo tunaweza kuwaelezea kwamba kama ingekuwa tayari tungekuwa tumempeleka kotini. Kwa hivyo bado tuna kesho kuna mahojiano tena ya pili ili tuweze kuona kama masuala mengine yatakuwepo, ili akirudi tusiwe tena na wakati ya kumsumbua, kumuita, kupeleka hivi. Ndio tumalizane na hayo mambo, kwa sababu pia kitu ya muhimu tunamleta hapa ili kumsikiza pia. Hiyo jambo si kumuelezea, lakini ni pia kusikia, na tumesikia kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka kumsulubisha, na kwetu sisi tunasema usalama ya mtu ni wa muhimu, na tunashukuru Wakenya wengi walitii kwamba wasije kuhatarisha maisha ya watu bila kufuata utaratibu wa kisheria.
Mkuu huyo wa polisi alisema kuwa sababu kuu iliyofanya DCI kumuita Wekesa ni kuelewa kanisa lake linahusu nini na ni kwa nini alibadilisha jina lake kuwa Yesu wa Tongaren. Koli alibainisha kuwa wito wa Wekesa haukusudiwi kumdhoofisha, lakini wanatafuta kuelewa historia ya kanisa lake.